Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa ni Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2019. Tafakari inatoka katika Injili ya Mwinjili Luka sura ya 21 aya ya 5 hadi ya 19. Wazo kuu katika Injili hii ni kujihadhari na manabii wa uongo. Kwanza tumuombe Mungu kwa zawadi ya maisha aliyotujalia siku ya leo na baraka nyingi anazotujalia katika siku hizi. Ndugu zangu, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka wa kanisa kadri ya kalenda ya liturujia, leo ni Dominika ya 33 ya mwaka C wa kanisa, na Jumapili inayofuata ni Jumapili ya mwisho ya mwaka wetu wa kanisa, ambapo tutasherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme. Ndugu zangu, tunapokaribia mwisho wa mwaka wa kanisa, leo Mama Kanisa anatukumbusha habari za mwisho wa dunia na maisha ya hapa duniani. Na hii habari ya mwisho wa dunia inaenea pale tunaposikia kuhusu vita, njaa, fitina na uovu uliokithiri. Ndugu zangu, inaaminika kuwa Mwinjili Luka aliandika Injili hii takribani miaka 50 baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na aliandika Injili hii katika mazingira magumu ambapo vita vilikithiri, mapinduzi ya kisiasa na hata hekalu la Yerusalemu kubomolewa. Wapendwa katika Kristo, hali hii ilisababisha Wakristo wengi kuteswa na kuuawa kutokana na imani yao. Hivyo, pamoja na mambo mengine, habari za mwisho wa dunia zilisambaa, kwani watu wengi walikata tamaa juu ya maisha yao. Ndugu zangu, ifahamike kuwa hekalu la Yerusalemu lilikuwa zuri na limepambwa kiasi kwamba kulikuwa na usemi kwamba mtu ambaye hajaliona hekalu la Yerusalemu, basi mtu huyo atakuwa hajaona kitu kizuri zaidi duniani. Lakini katika Injili tuliyoisikia, tunasikia Yesu akisema juu ya mambo ya hekalu hilo kuwa hayo mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Watu baada ya kusikia maneno ya Yesu walikuwa na hamu kujua ni lini mambo hayo yatatokea. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatumia fursa hii si kuwaeleza juu ya muda au siku, bali anawaeleza juu ya kudumu katika imani yao na hasa kutambua manabii wa uongo na kuwakwepa. Bwana wetu Yesu Kristo anawatahadharisha kuhusu manabii wa uongo kutokana na kuwepo kwa hali ngumu ya maisha. Hivyo kunaweza kuibuka watu waongo na kutumia fursa hiyo kujiinua na kujifanya mitume au manabii waliotumwa na Mungu. Kumbe hufanya hivyo kwa manufaa binafsi. Ndugu zangu, kutokana na maisha magumu kama vita, njaa, magonjwa na adha mbalimbali, huwafanya watu kupata uoga na kufuata watu ambao hudhani wanaweza kuwasaidia, na watu hao hujifanya wametumwa na Mungu na hivyo kutumia lugha ya ulaghai kuwapotosha watu na kutoa mafundisho ya uongo. Hivyo huwafanya watu wamwache Mungu wa kweli. Ndiyo maana Yesu anasema wazi wazi, Angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Ndugu zangu katika Kristo, siku za sasa tumeshuhudia watu wengi wakijiita majina makubwa makubwa kama mitume, manabii, watumishi na kadhalika, na hata wengine katika ibada zao kuwalazimisha watu wapige kelele kuonesha wanatolewa pepo. Watu hao kwa kutumia majina hayo wameendelea kuwadanganya na kuwalaghai watu wengi kiasi cha kupoteza imani yao. Basi ndugu zangu katika Kristo, ili kumpendeza Mungu tunatakiwa kweli tudumu katika kushika imani yetu ambayo tumeikiri kwa vinywa vyetu wenyewe, na hasa katika hizi nyakati za sasa zilizo na udanganyifu mwingi, na pia tuwahimize wengine kudumu katika imani hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Elias Robert Mhamaka, frateli wa Jimbo Katoliki Morogoro, ninayesoma masomo yangu ya falsafa mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Jimbo Katoliki la Bukoba.